Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kumekuwepo pia na makundi mbalimbali kama matamasha ya michezo yalikuwa yakiandaliwa. Tuwashukuru sana kwa sababu jambo hili ilikuwa ni muhimu lifanyike, hasa tukizingatia kwamba ugonjwa huu umekuwa ni tatizo kwa dunia. Na kwa sasa angalau tunaona kuna nafuu, lakini bado ugonjwa upo. Kwa hiyo niwaombe sana, pamoja na kuchanja wananchi wa Dar es Salaam, tuendelee kuchukua tahadhari na kufata maelekezo yote ambayo yamekuwa yakitolewa na viongozi wetu wa afya, ikiwepo kunawa mikono, kuvaa barakoa, lakini na kuhakikisha kwamba tukae jirani. Lakini mafanikio haya yaliyopatikana ni kutokana na makundi haya ambayo nimeyataja, ambao kila kundi kwa nafasi yake liliplay role kubwa sana. Lakini kubwa, wataalamu wetu wa afya waliweza kujiongeza sana hata katika kipindi cha uchanjaji, maana tulianza na vituo 28, lakini baadaye tuliweza kuviongeza vituo ambavyo kwa kweli vilitupa mafanikio makubwa sana, na kama mkoa tuna kila sababu ya kujipongeza. Jambo hili tulikuwa tunaona hata kwenye mikoa mingine namna uchanjaji ulivyokuwa ni changamoto, lakini kwa Dar es Salaam kutokana na ushirikiano uliokuwepo wa makundi mbalimbali, kuanzia wazee wetu wa Dar es Salaam ambao walikuwa kipaumbele, walikuwa bega kwa bega na Mheshimiwa mkuu wa mkoa na sisi wakuu wa wilaya kuhakikisha kwamba jambo hili tunalisimamia kwa karibu, bila kusahau wataalamu wetu wa afya. Kwa kweli walifanya kazi kubwa, walifanya mpaka huduma za mkoba, wameenda kwenye nyumba za ibada. Na niwaombe sana, pamoja na kazi kubwa ambayo kwa kweli tuna kila sababu za kuwapongeza, imeelezwa hapa kwamba tumepokea chanjo zingine mkoa wetu wa Dar es Salaam ambazo tayari zimegawiwa kwenye wilaya kama ambavyo mmesikia. Na ugonjwa, ndugu zangu, upo, japokuwa ugonjwa maambukizi yaliyopo kwa sasa sio kama ilivyokuwa huko nyuma, lakini hatuwezi kukwepa kwamba Dar es Salaam ni kitovu cha biashara ambapo muingiliano wa wananchi na mataifa mengine ni mkubwa sana. Kwa hiyo lazima tuendelee kuchukua tahadhari, lakini tuhakikishe kwamba kwenye chanjo hizi ambazo tumezipokea, ambazo zimeshagawanywa tayari, wananchi wote ambao hawajachanja tunaendelea kutoa wito wajitokeze kwenye vituo vile ambavyo vitakuwa vimeandaliwa waweze kuchanja, ili Watanzania wote tuwe salama. Na imeelezwa chanjo hii ambayo tumeipokea itabidi uchanje mara mbili. Sikia vizuri, na kwamba inakuwa effective zaidi baada ya ile chanjo ya pili, baada ya siku 14. Kwa tunaendelea kutoa wito, wazee wangu na mimi ninafurahi sana kuwaona leo pia mmeungana pamoja na sisi, lakini viongozi wa dini, waandishi wa habari, wataalamu wetu wa afya, wakuu wa idara na watumishi mbalimbali. Kama tulivyoshirikiana kwenye chanjo zile za kwanza za JJ za Johnson na kwenye chanjo hii ya Sinopharm, tuhakikishe kwamba ushirikiano ule ule ambao tuliuonyesha katika chanjo za awali tunauonyesha kwenye chanjo hizi za awamu ya pili, ili tuhakikishe kwamba wananchi wetu wa Dar es Salaam, wananchi kwa sehemu kubwa, wawe wote wamekingwa na ugonjwa huu hatari wa uviko 19. Na hili linawezekana. Sisi Dar es Salaam siku zote tunajivunia ushirikiano mkubwa ambao tunaupata kutoka kwenye makundi mbalimbali ya wasanii, waandishi wa habari, wamekuwa bega kwa bega na sisi kuhakikisha kwamba kila tunachokifanya tunafanikiwa kwa mafanikio mazuri. Na hili sina shaka, wataalamu wetu wa afya, kama mlivyotutoa kimasomaso, niwaombe sana tuhakikishe kwamba na kwenye chanjo hizi na pengine kwa vituo vile ambavyo tuliviongeza baada ya kuwa na vituo hivi 28, Ambavyo tulishuhudia baadhi ya wananchi kwa kweli walikuwa wanapata shida kutoka maeneo ya pembezoni, lakini baada ya kuongeza vituo vikawa vingi zaidi kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam, jambo hili limefanikiwa sana. Na sasa hatuna shaka kwamba chanjo hii ambayo tumeipokea tutaenda kufanikiwa. Vituo vile 318 tulivyoviongeza kutoka kwenye vituo 28, ikiwezekana tuviongeze zaidi na zaidi. Lakini tunaendelea, waandishi wa habari tuwaombe sana mufikishie umma kwamba chanjo hii tuliyoipokea ni lazima mtu anapochanja ahakikishe kwamba baada ya kuchanja chanjo ile ya kwanza, chanjo ya pili nayo ni muhimu ili aweze kukingwa. Kwa chanjo moja haiwezi kumsaidia kujikinga ipasavyo. Na sisi kama viongozi wa kisiasa tutaendelea kuhakikisha kwamba tunawahamasisha wananchi na tunakuwa karibu na wataalamu wetu wa afya ambao siku zote sisi tunaamini wamekuwa hawatuangushi, na kwenye hili naamini kwamba hamtatuangusha. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nawapongezeni sana sana sana, hongereni sana. Sasa najua singependa sana mimi ni wapotezee muda, najua kwamba kuna presentation mbalimbali zitakuwa zinafanyika hapa. Ningetamani sana na mimi nishiriki na nyinyi mwanzo mpaka mwisho, lakini kutokana na ratiba zilivyoingiliana, niwaombe sana kwamba tutawaacha muendelee na mstahiki meya wetu wa jiji la Dar es Salaam, muendelee na kikao hiki, mwe wasikivu, lakini mnapotoka hapa tuhakikishe kwamba wale ambao wamebaki kule tukaendelee kutoa elimu hii. Niwashukuruni sana, niwatakie mafunzo mema, na mwisho wa siku Dar es Salaam kama ambavyo tumefanya vizuri kwenye chanjo ile ya JJ na chanjo hii ya Sinopharm tukafanye vizuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
160,000 kutumia chanjo 137,000 ni mafanikio makubwa sana. Tumewapata wananchi walikuwa na mwitikio mkubwa. Mwanzoni kabisa tulikuwa na mwitikio mchache sana wa watu, lakini baadaye baada ya kuja na mpango wa harakishi na shirikishi tulifanikiwa kuwafuata wananchi kutokana na changamoto mbalimbali, ambapo baadhi ya wananchi walikuwa wanalalamika vituo vya kutolea chanjo vilikuwa ni mbali na makazi yao, lakini so far tuli extend vituo kutoka vituo 28 mpaka vituo 318. Kwa hiyo wananchi wengi sana walifanikiwa kupata hizi chanjo. Changamoto kama ambavyo nimesema awali, mwitikio ulikuwa ni mdogo kidogo kwa wananchi, lakini pia changamoto nyingine wananchi walikuwa wanashindwa kufikia hivi vituo kwa ajili ya kupatiwa chanjo. Lakini so far tulili overcome hilo kwa maana ya kupeleka huduma mpaka ngazi ya chini kabisa kwa wananchi, hakikisha kwamba tulikuwa tunapita nyumba kwa nyumba kufanya uhamasishaji, lakini pia tulifanya hizi huduma za mkoba. Maana huduma za mkoba ni huduma jumuishi, kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata chanjo. Lakini pia baada ya kumaliza Janssen hatukupoa kwa maneno ya vijana, kwa maana tulivyomaliza chanjo ya Janssen pia chanjo ya Sinopharm ikaja. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tulipokea takriban dozi 102,022 ambazo tulizipeleka katika vituo vyote 318 vya mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana halmashauri zote tano. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi kuanzia since wiki mbili zilizopita chanjo ya Sinopharm zinatolewa. Ni tofauti kidogo chanjo hii na chanjo ya Janssen kwa maana ya dozi ambazo zinatolewa. Chanjo ya Janssen ilikuwa inatolewa single dose, kwa maana dozi moja tu unakuwa umemaliza, lakini chanjo ya Sinopharm yenyewe unatolewa kwa dozi mbili, ambapo ukichomwa dozi ya kwanza siku 0 itakubidi tena urudi katika kituo chochote ambacho kipo karibu yako kuweza kupatiwa dozi ya pili baada ya siku 28. Kwa hiyo natoa wito sana kwa wananchi wa Dar es Salaam, chanjo bado zipo na lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wote tunawakinga dhidi ya ugonjwa wa uviko. Kwa hiyo kwa wale ambao hawakupata chanjo kwa maana ya Janssen zile za kwanza, wajongee wafika katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya waweze kupatiwa chanjo ya Sinopharm, ambapo chanjo ya Sinopharm haina utofauti mkubwa sana na chanjo ya Janssen. Zote efficacy ni the same na zinakinga ugonjwa ambao ni the same. Kwa hiyo nawasihi sana wananchi waweze kufika katika vituo vya kutolea huduma za afya waweze kupata chanjo ya Sinopharm ili waweze kupata Kinga madhubuti ya kuwakinga na ugonjwa wa COVID-19. Wamechanjwa chanjo ya Sinopharm. Kwa ukijumlisha na zile chanjo 137,000 za Janssen, takriban watu 140,000 na kitu wameweza kupata chanjo ya Sinopharm pamoja na Janssen. Kwa ukiangalia hapo bado tuna gap kubwa sana la wananchi kuweza kupata chanjo. Kwa kama ambavyo nimesema awali, na wasihi sana tuweze kufika katika vituo vya kutolea huduma za afya. Chanjo zipo nyingi sana. Na jana tumepokea mzigo mwingine tena wa dozi 500,000 za Sinopharm.
Chanjo zinapatikana katika hospitali zote au ni baadhi?
Tuna vituo 318. Hivi vituo 318 ni vile vituo ambavyo vinatoa chanjo za kawaida kwa wale watoto ambao wako chini ya miaka 5. Kwa hiyo kwa mkoa wa Dar es Salaam tuna takriban zaidi ya vituo 1000. Lakini sio vituo vyote 1000 vinatoa vina uwezo wa kuhifadhi hizi chanjo. Kwa hiyo vituo 318 ambavyo vinatoa chanjo ya watoto chini ya miaka 5, hivi vinatoa chanjo ya COVID-19 ambayo ni Sinopharm, na vimetawanyika katika maeneo yote ya mkoa wa Dar es Salaam.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.